Mpenzi mtazamaji, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20:32, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Hakika mafundisho ya neno la Mungu yanajenga na kuwapa watu urithi wao. Watu mbalimbali wameshuhudia kupokea miujiza kutokana na mafundisho ya Bishop John Bagenyeka.
Haya maisha rafiki yana upande wa pili wa sarafu. Wale wazee wa Yeriko wakamwambia Elisha kwamba mtumishi wa Mungu, mahali hapa kama upaonapo ni pazuri, lakini hakuna anayelima akavuna hapa.
Maombezi ya Bishop John yamewasaidia wengi, waliofungwa wanafunguliwa na wagonjwa wanapokea uponyaji wao.
Aliponiombea miguu yangu ikaachia nikapona.
Na sasa ni zamu yako na wewe kupokea muujiza wako. Ibada za mafundisho na maombezi ni kila Alhamis kuanzia saa 12 kamili jioni. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 2 asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4:30 asubuhi. Kanisa la Maisha ya Ushindi liko barabara ya Mandela, karibu na stendi ya Mabibo External, Dar es Salaam.
Kanuni nyingine aliyofundisha Bwana Yesu, alifundisha kuna kanuni ambayo shetani hawezi kuzuia. Hawezi kuzuia. Haleluya. Aha, mnaona? Mmenipungia mkono wakati sikuambia mnipungie mkono. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu niliwapungia mkono, si ndio? Inaitwa kanuni ya mbegu. Ukimtendea mtu kile kitu unachotaka wewe utendewe, na yeye atakutendea, si ndio? Na watu wataanza kukutendea. Ukipenda kuwasalimia watu, watu watakusalimia. Ukiwa mwema kwa watu, watu watakuwa mwema kwako, hata wawe wabaya. Wiki iliyopita niliwaambia Azori alikamata uwezo nyumbani kwangu zamani. Mara ya pili akakamata mwizi bwana. Sasa yule mwizi nikapiga kelele kweli, mimi na bwana Azori, mwizi, mwizi, hawaji majirani. Ah. Jamani, tumekamata mwizi, mwizi. Hakuna jirani hata huyu. Nikasema kuna nini? Majirani, majirani, mzee fulani, vipi bwana, mzee fulani, mwizi. Kidogo nikaona wanaingia kwa tabu tabu sana. Nasema mchungaji, ni nini unatusumbua mchungaji? Ah. Wewe yule mwizi wa kwanza uliyemkamata, sisi tunataka kumuua ukatukataza. Sasa unapigia kelele nini? Wewe baki na wezi wako. Nikasema sasa jamani, hamwezi kuua mtu. Wakasema okay, sasa hatutamuua. Tushaelewa wewe hupendi kuua. Ila sasa waingia ndani. Tuachie huyu tumpeleke polisi. Yaani wakatusindikiza kabisa tuingie. Sasa mimi namalizia kuingia ndani, nageuka nyuma, kumbe jamaa wako na mapanga. Wakauchomoa yani dakika ngapi? Yaani kama sekunde wameshamcharaza vibaya. Yaani hata sikujua ni kitu gani. Nilichomoka nikamrukia yule mwizi nikamkumbatia. Wakasema mchungaji, mbona akatupa kesi nyingine tena? Haya mapanga yangekuangukia. Sasa mchungaji, basi tumemalizana na wewe. Ukikamata mwizi usipige kelele tena, malizana naye kimya kimya, usituharibie usingizi. Nikasema basi bwana, nendeni bwana, msirudi bwana kama ni hivyo. Jirani zangu wakaondoka. Sasa kufupisha hiyo hadithi, siku moja yule mwizi tulimpeleka polisi. Siku moja mtu mmoja kuja nyumbani kwangu akapotea. Akauliza vijana wamekaa pembeni, kuna mchungaji mmoja hapa anaitwa sijui John Saidi, kwake ni wapi? Kijana mmoja akasema, unasema unaenda kwa nani? Sema kwa mchungaji John Saidi, yule mzee mwema wa pale. Akasema, mimi sijui kama ni mwema. Akasema sikiliza, wakaitana wale vijana, jamani njoni njoni njoni, mgeni wa mchungaji huyu. Wakamwambia sasa bwana sikiliza. Nani akamwambia hivi mchungaji, Kwa kitendo alichomfanyia mwenzetu alikuwa afe siku ile. Kuanzia ile siku sisi ndio tunaweka doria nyumbani kwake. Hakuna mwizi tena wa kugusa nyumbani kwake. Na akijaribu asiwe na wasiwasi, tutamshughulikia huyo mwizi mgeni. Kwa mimi niliishi huko chini, nina ulinzi. Hata wezi ukiwafanyia wema watakurudishia wema. Hata vibaka wanajua fadhili. Sema amen. Wanajua kurudisha fadhila. Yesu akaita hiyo ni kanuni ya mbegu. Kile unachowatendea watu ndicho wanachokutendea. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sasa kwenye Mathayo sura ile ya 7 akasema usihukumu, usije ukahukumiwa. Usimtendee hata mtu ubaya, usiwahi kumhukumu mtu. Usiwe unawasema watu vibaya. Yaani likitajwa jina la mtu, wewe point unayotafuta ni mbaya tu kuhusu yule mtu. Usiwe unafanya hivyo. Ujue na wewe itakuwa likitajwa jina lako, akisema tu Hamisi, yaani badala ya kukumbuka zuri hata moja, wao wanakumbuka mabaya. Wanasema Hamisi gani yule chizi? Hata uchizi wenyewe huna. Uwe unapanda mbegu njema. Ukisikia binti mwenzako anachumbiwa, mnenee mazuri. Ukisikia kijana mwenzako amechumbia mahala, usiende kuharibu, waache waoane. Si ndio watu wa Mungu? Wasemee watu vizuri. Wakisema bwana tunataka kumwajiri fulani, sema fulani Mliomba kweli? Acha kumharibia mwenzako. Msemee, ujue hiyo mbegu unayoipanda namna hiyo, kama ni kweli unapata tahadhari halisi, uko sahihi. Lakini kama lengo lako tu ni kuzuia yule mtu asipate muujiza wake, hiyo mbegu ujue na wewe utavuna. Utaivuna tu hapa hapa. Unanielewa? Utaivuna. Hiyo ni kanuni Yesu aliyesema. Kwenye Injili ya Luka akizungumzia kanuni akasema hivi, wapeni watu vitu nanyi mtapewa vitu, kiasi cha kujaa na kusukwasukwa na kusindiliwa hata kumwagika, ndivyo ambavyo watu wataweka vifuani mwenu. Na ukumbuke hiyo kanuni ya muhimu sana. Anasema ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, watu, wanadamu hao uliokaa nao. Kwa hiyo kanuni inakufundisha pia, panda mbegu za mahusiano mazuri na watu, kwa sababu Mungu anawatumia watu. Siamini kati yenu kuna mtu yote amewahi kupewa hela na malaika, si ndio? Ulipewa na watu, mtu fulani aliguswa na Mungu.
Mpenzi mtazamaji, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20:32, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Hakika mafundisho ya neno la Mungu yanajenga na kuwapa watu urithi wao. Watu mbalimbali wameshuhudia kupokea miujiza kutokana na mafundisho ya Bishop John Bagenyeka.
Haya maisha rafiki yana upande wa pili wa sarafu. Wale wazee wa Yeriko wakamwambia Elisha kwamba mtumishi wa Mungu, mahali hapa kama upaonapo ni pazuri, lakini hakuna anayelima akavuna hapa.
Maombezi ya Bishop John yamewasaidia wengi. Waliofungwa wanafunguliwa na wagonjwa wanapokea uponyaji wao.
Alivyoniombea miguu yangu ikaachia nikapona.
Na sasa ni zamu yako na wewe kupokea muujiza wako. Ibada za mafundisho na maombezi ni kila Alhamis kuanzia saa 12 kamili jioni. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 2 asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4:30 asubuhi. Kanisa la Maisha ya Ushindi liko barabara ya Mandela, karibu na stendi ya Mabibo External, Dar es Salaam.